Taratibu jamani.
Shirikisho la soka Tanzania.
Ingia huko. Anaingia huko.
Usifike mbele sekunde.
Sogea
Na kujua hatima ya Salum kama mtu anavunja mkataba ama la, kama vinginevyo mbivu na mbichi lazima zijulikane leo hapa. Na hivi ndivyo ambavyo gari lake likiwa limepaki hapa kwa ajili ya kusubiri utaratibu mwingine ambao
So kama unavyoona hilo ni gari ambalo Feisal ambalo amekaa. Tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea. Feisal aliomba kuvunja mkataba, barua ambayo aliileta tarehe 6 ya mwezi wa 3, ambapo alienda kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Nakumbuka Feisal alikuja na Jasmine ambaye ndio alikuwa ni mwanasheria wake ambaye alikuwa akisimamia swala zima la Feisal baada ya Mama Karume kumkabidhi kwa Jasmine. So tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea kwa Feisal Salum. Tumsubiri.
Kujua sababu vioo vyake.
Hiyo mtazamaji wa TBC Online, tuko moja kwa moja kutoka viwanja vya TFF hapa Ilala, na hapa kilichotuleta ni kufuatilia suala zima la Fei Toto, ambapo leo pia amekuja anakutana na kamati ile ambayo ilikuwa inajadili swala lake la sheria kuhusiana na hatima yake ya kuvunja mkataba kati ya Yanga na yeye ili aende kuendelea na mambo mengine ya kisoka mahali pengine kama alivyodai yeye kwenye baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kutolewa. Na hawa ni waandishi wa habari ambao wako hapa wanaendelea kusubiri kujua kitakachoendelea kutoka hapa atakaposhuka kutoka kwenye hii gari.
Yule anatakiwa shuti zote kama anamshuti Diamond, kama anamshuti Finesse.
Yes.
Hamna, huyu anatakiwa ashuke aingie ndani kusikia jambo la Mavaa. Kwani na mimi ngoja kunisubiri kama hivyo. Nyundo, that's why put number.